Ukisema the best team Tanzania sasa hivi ni Yanga, second best ni Azam. Simba atakuwa watatu kwa sababu hatujui kitu gani atakileta mezani sasa hivi going kwenye msimu mpya, sawa.
Ndio.
Lakini mpira wa Tanzania una sarakasi zake, una mambo yake ambayo inahitaji heshima kubwa sana, na muda mwingine unaweza ukapredict kitu kulingana na ubora wa timu alafu kikaamuliwa kwa namna nyingine.
Ndio. Sawa.
Kwa miaka mingi sana Azam imekuwa ni miongoni mwa timu ambayo imekuwa na timu bora, lakini tangu mara ya mwisho itwae ubingwa mpaka leo, ukiwauliza hapa akina Popat nao watakupa jibu la kwamba nyie mnajua tunakwamaga wapi. Unaelewa vizuri?
Ndio.
Kwenda mwaka wa 4 bila ubingwa kwa Simba ni kitu ambacho kinawezekana kutokana na ubora wa wapinzani, lakini kitu ambacho nina uhakika nacho msimu huu ni kwamba Simba ataputa pe fight, atapigana kufa kuzikwa, kuna namna. Kwa hiyo usishangae kama kutatokea sarakasi zingine zozote, lakini tukisema tupange ubora wa timu, sidhani kama anafikia ubora ambao yuko nao Yanga. Kwa hiyo by then again siwezi kuweka asilimia, lakini ni zaidi ya asilimia 5 mpaka 20 ambazo, yani kwangu mimi ni zaidi ya asilimia 20 mpaka 30 nafasi ya Simba kupata ubingwa. Zaidi ya asilimia 30 zinaweza zikazidi. Yeah, to be honest.
Nimekataa.
Akatueleza zingizi tupate mwanga kujua vipi tunakwendaje.
Yaani iwe siwe top, yani ukianza katika timu mbili za juu za kwanza iwe siwe Simba na Yanga, mimi hapa nafasi hizo.
Ndio.
Hata Simba hiyo mbovu kiasi gani?
Aha.
Tumeona Azam nzuri hapa na Simba tia maji tia maji hapa. Mpaka kufukuzana kwa magoli hapa. Yaani ndio Simba mbovu. Tumeona Simba mbovu uliona. Ndio Azam tumemsifia na msimu mzuri, si ndio? Tumeona na Simba hapa tia maji tia maji hapa. Mpaka mechi za mwisho ndio zimeamua. Mechi za mwisho tumeona hapa. Funga ni kufungi. Na hiyo Simba mbovu tunaizungumza sisi.
Ndio.
Yaani hii nchi bana, hii ligi Simba na Yanga tu. Wengine ni
Farasi wawili.
wengine ni nyongeza tu.
We bwana.
Wengine hao ni nyongeza. Yaani wenyewe ndio wanawezana wao wenyewe, Simba na Yanga.
Sasa kama nyongeza, kwa nini Simba asiichukue nafasi ya pili?
Sasa kama nyongeza, kwa nini Simba asichukue nafasi ya pili msimu uliopita?
Ndio maana nikasema, ndio nikakwambia.
Mbona akachukua ya tatu kama ni nyongeza?
Swali zuri sana. Huyu Azam angalia katika toka awe bingwa katika misimu mingapi kachukua nafasi ya pili?
Toka awe bingwa. Kwa nini naye alikuwa hayuko vizuri? Kwani vitu ambavyo alikuwa anaifanya Azam kwa misimu mingi ndio si ndio hivyo vya Simba? Nao sio walikuwa wanafukuza makocha kila siku.
Nitajie Azam. Azam ashakuwa sana vizuri.
Na
Azam alikuwa vizuri hapa kumzidi Yanga miaka 4 iliyopita, Simba ambaye ni bingwa. Ashakuwa nafasi ya pili.
hapana, Yanga Africans.
Uzuri wao ulikuwa wapi Azam?
Wana timu nzuri, wana kikosi bora kuliko tena nili kuliko Yanga.
Yanga ya bakuli.
Wana kikosi bora kuliko hata Yanga alikuwa Azam.
Kuwa na kikosi bora peke yake inatosha? Nao sio walikuwa wanafukuza makocha Momo?
Ndio inatosha pia hiyo. Sasa hao Yanga alikuwa hawana kikosi na makocha pia hawana.
Haitoshi. Timu walikuwa nayo kimtindo, sio kwamba walikuwa hawana timu kabisa.
Timu gani? Molinga. Yaani timu inatoka Molinga na Ipe.
Angalia kule nyuma, sio walikuwa na, kwani hii si walikuwa na Kevin, kuna Kevin Yondani.
Ambaye Azam wana Dube, Azam wana Dube, Azam ana kina Shwaboy, ana watu wa maana alikuwa nao Azam.
Mudathiri.
Walikuwa na timu mbovu.
Mudathiri haya wote alikuwa nao.
Yanga hakuwa na timu nzuri lakini sio mbovu kiasi hicho.
Ndio maana nikasema Simba, yaani ukiona Simba anakosa ubingwa basi ujue Yanga kachukua. Ukiona Yanga anakosa ubingwa ujue Simba kachukua. Itokeze dharura tu nyongeza, ndio atachukua ubingwa mtu mwingine katika nchi hii.
Mimi nakwambia huu
Lakini ni hao wao kati ya Simba au Yanga.
msimu unaofuata Azam atashangaza wengi.
Na mimi utaniambia si tupo hapa, si tupo hapa, tunaniambia basi hawa ndio watafukuzana kati ya Yanga na Simba.
Tupo we.
Azam unamtoa.
Nisikilize mimi ninachokwambia, watafukuzana hawa kati ya Yanga na Simba. Ndio watafukuzana.
Nakwambiaje, msimu unaofuata Azam atakushangaza.
Na ndio kuniambia si msimu wa mwaka jana tumeiona, unajua Simba ilikuwa mbovu msimu ulioisha. Nisikilize mimi ninachokwambia. Azam ndio ilikuwa ndio Azam bora tunaiona sisi. Jamani, ndio imeimprove.
Sasa hapo Momo.
Itazame, subiri nikwambie, ile nafasi ya pili Azam kaichukuaje?
Momo, unavyosema Azam imara unasema wewe.
Si umenielewa vizuri?
Mimi sijakuelewa.
Jamani, katika msimu unajua vile usitaki kubisha tu. Katika msimu ambao tuliosifia Azam ni msimu gani Kitenge?
Wewe umewasifia kwa kipi?
Msimu uliopita.
Subiri Momo, wewe
Tumesemaje kwa Azam msimu uliopita?
Ndio, msimu uliopita.
umewasifia msimu uliopita kwa kipi?
Ubora wao.
Mimi msimu uliopita Azam kitu ambacho nawapongeza, sikia nikwambie Momo, kitu ambacho nawapongeza Azam msimu uliopita, Walitengeneza msingi wa timu yao.
Sawa.
Walikuwa hapo katika nyakati za kutoa ubingwa.
Lakini huo msingi uliotengeneza huo, walikuwa na timu bora tumeiona kuliko hata Simba.
Ndio, Lakini si walikuwa kwenye stage ya kutengeneza.
Lakini huyo Simba ambaye kaya nafasi ya tatu, huyo Azam nafasi ya pili kaichukuaje?
Kaichukua kwa tofauti ya magoli.
Umeona, utamuona hapo eh?
Ndio.
Ndio mimi nakwambia sina mashaka na naniliu na masuala, sina mashaka na top, yaani nimekuja top 2 tu hiyo nimekupa.
Yaani huna mashaka?
Kwamba sina mashaka na Simba na Yanga kukaa hapo juu. Sina mashaka.
Dodoma je?
Yaani itokee nyongeza. Alafu sasa ndo tukija sasa kwenye nafasi ya tatu sasa ndo humu kati nafasi ya tatu sasa Azam, ya nne ndo Singida Black Stars namweka humo. Sababu na timu na mzigo naye anao.
Pamba ule.
Lakini
Afu ya tano hii, ya tano hii ndo anaingia yote. Maana hii mara nyingi watano hainaga naniliwa, inaga si fulani. Sasa mimi ya tano nampa JKT.
Ndugu yangu, wewe si ulituambia kwamba jamaa saizi wamesema wanataka ubingwa, wanataka kuruka nao ile kiulalo ulalo.
Ya tano. Nani? Mimi hayo ni maneno yao niliwasikia na mimi nikawasilisha tu hapo. Bwana yeye watu nao
Kwa hiyo wewe yale maneno yao unakubaliana nayo au ukubaliana?
Wanionyeshe mimi sasa sio mtu wa maneno. Ndio maana hata kitenge.
Sio wewe sio mtu wa maneno.
Sio mtu wa
Yaani unataka wakuonyeshe uwanjani.
Kitenge mimi tena juzi kuna mtu aliniuliza.
Ndio.
Unaionaje Simba hii? Nikamwambia kwa kipi? Nikamjibu hivyo kwa kipi?
Ukamjibu.
Akamwambia wengi sio usajili. Nikamwambia Simba toka Simba bora inasajili kila dirisha. Hata Simba ambayo ilikosa ubingwa mara tatu ilikuwa sajili kwa ni Simba? Tuko tunaonea wapi na faili wapi? Kwenye kiwanja.
Vyuma vilikuwa vinashuka saa 7 mchana ile.
Toka Simba ile Simba ile bora ilikuwa ile inachukua ubingwa mara 4 mfululizo. Simba ilikuwa anasajili. Si 8 kila dirisha. 8 9. Dirisha dogo 4 5. Yaani kila dirisha kunafanya hivyo. Isipokuwa wenzao walikuwa bora kipindi kile, walikuwa wako peke yao. Ndio kwa hata kama akikosea wanafanyaje bado wanachukua tu ubingwa. Wenzao walipokuja kusawazisha makosa yao ndio tukaanza kuona makosa yao ya usajili Simba, si ndio? Kila msimu 9 10 ligi ikianza tunakataa huyo tumtaki huyo tunamtaka. Kwa hata mwaka huu mimi bado hajanistusha. Labda kidogo at least kwenye umri tu 22 21 yenyewe sema Gen Z
Gen Z.
Gen Z 22 21, lakini pia hata kuna msimu miwili nyuma washakuchukua kina Banda kina Sako wadogo pia na waka struggle.
Waliochukua kina Banda wale
Kwa mimi kwanza nasubiri kwanza
Uone.
Nione kwenye pitch ndio nitasema kweli Simba mwaka huu ubaya ubwela.
Nataka uangalie kuanzia kesho kutwa tarehe 4 ama tarehe 8.
Sio bana hayo manuva tu bana tarehe 4 si manuva.
Vita bado.
Vita bado vipi?
Vita lini?
Mimi ngao
Ngao hiyo tarehe 8 wiki ijayo hiyo.
Mimi hata ngao nipage majibu. Ni manuva yote hayo.
Wewe kwenye ligi kwenyewe.
Simba salichukua ngao hapa.
Ndio.
Tanga.
Alafu ikawaje?
Ikawaje?
Kweli.
Watatu.
Mimi hata ngao sisabigi.
Kwa nini?
Ni manuva bado yote hayo. Shehe, ligi unaijua kiumeume. Kuna mambo anataka shuka daraja na mambo anataka top 4. Kuna mambo anataka unajua ile mambo kiumeume nataka kwenye kiumeume huko. Ndio nione sasa.
Huko ndio kuna shughuli.
Sababu ndio Simba miaka yote wanafiligi kwenye kiumeume, sio huku mwanzo. Simba ampigaga mtu tatu pale. Na hii Simba naiona ile ampigaga mtu tatu, tunamwaga mpaka mete mzungu anafanya balaa, tunaona vitu vyote.
Mete mzungu
Lakini ligi ikianza tu ndo maji na mafuta ndio vinaanza kujitenga.
kujitenga.
Kwa mimi sio mtu wa love, yani mtu wa maneno.
Dere.
Sio mtu wa love.
Si mapenzi. Maana mapenzi sio maneno maneno hayo.
Ndio.
Maneno mazuri mazuri.
Unajua ukiwa mtu wa mapenzi maana yake inafika pindi utakachoambiwa utakiamini. Sasa hivi Simba sio tena watu waaminisha kwa maneno.
Ni vitendo.
Tuone mabadiliko kwa sababu hata Yanga wakati wanakuja wakina engineer hawakuzungumza tena. Tuliona kweli Yanga safari. Wenyewe tukaanza kuisifia hapa.
Sisi tukasema
Yanga safari imeamua. Kwa ndo kichobaki kwa Simba. Hii si ubaya ubwela. Walikuja mpaka nini unstoppable.
Unstoppable.
Unstoppable. Nyuma yake sikuja nini si hatoki mtu.
Hatoki mtu.
Yote tuje kuja na mwisho siku ikifika mechi ya 16 tu wanaanza mipango ya mwakani.
Watu